Pamoja na uwajibikaji wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa kuliko yote ni kutaraji fungu kwa Mwenyezi Mungu kwa nilichojaliwa, kuwasaidia wananchi wenzangu ambao nao wamenipa ridhaa ya kuwatumikia katika jimbo letu. Ussi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni CCM, amenena maneno hayo ya dhahabu mara baada ya tukio la kutoa sadaka kwa wananchi hao.
Tukio hili ni mwendelezo wa sadaka zangu tangu nimeingia ndani ya jimbo langu. Haya ni mambo ambayo nakuwa nafanya. Kwa hiyo hili sio jambo jipya, ni jambo ambalo ni mwendelezo. Wakati naomba ridhaa katika jimbo langu hili la Chumbuni, nilitoa baadhi ya ahadi kuwa wakinichagua kuna baadhi ya mambo nitawafanyia. Sasa hapa ni moja ya utekelezaji, kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru wenzangu kwa kuweza kunipa mawazo ya kuendeleza yale ambayo ni ahadi kwangu kwa wananchi wangu.
Pondeza anayetajwa kuwa kiongozi wa mfano miongoni mwa wabunge wa Zanzibar kama sio Tanzania, ameongeza kuwa yote hayo yanawezeshwa na imani na mashirikiano ya viongozi na wananchi wa jimbo hilo.
Umoja wetu na ushirikiano wetu ndio ambao unaotuweka katika jimbo letu hili la Chumbuni. Uendelee na kila mtu amuone mwenzake kuwa ndugu yake, tuendelee kupendana. Tudumishe umoja wetu na amani ndani ya jimbo letu hili la Chumbuni.
Baada ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Hayo yamedhihirishwa na wananchi waliozungumza na waandishi wa habari mara baada ya tukio hilo.
Muda huu kama sio wananchi wa jimbo la Chumbuni, kwanza tunasikia faraja, maana viongozi wote waliopita hawajawahi kutokea kufanya tukio hili kama hili tulionayo. Kwa maana hiyo tunatoa nasaha zetu kwa viongozi wengine waliokuwa hawajafanya, basi waige mwige huu na uwe mwendelezo kwa wote.
Sana kwa msaada huu, kwa sababu sio kwanza leo tu, huu ni mwendelezo aliofanya Mheshimiwa mbunge kila mwaka, kila Ramadhani, kila sikukuu. Kwa hiyo tunapata sadaka kama hii. Sadaka mara hii tumepata mchele, tumepata kuku, tumepata mafuta, lakini Ramadhani juzi tumepata na pesa taslimu. Juzi Ramadhani tu tumepata mchele, sukari, unga, mafuta, pesa taslimu pamoja na kanga. Tunampa hongera sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni, na waambie na wabunge wengine wafanye mambo kama haya tuliofanyiwa sisi jimbo la Chumbuni. Chumbuni oye! Mbunge oye!
Mbunge huyu ambaye ana timu mwaka wa 8 tokea kushika nafasi hiyo, ametumia muda huo kukemea suala la udhalilishaji pamoja na kuendeleza suna yake ya kula na watoto yatima kila ifikapo siku ya Eid al-Hajj.
Udhalilishaji unaanza kwenye majumba yetu. Kwa hivyo kwanza sisi kwamba kama viongozi, lakini na kiongozi si lazima uwe mbunge au mwakilishi. Hata wale ambao ndani ya nyumba ni baba au mama au mlezi wa wale ambao wanawalea, bali ni kiongozi. Kwa hivyo sote tuna jukumu la kulikemea swali kama hili na kulikemea kwa nguvu zetu zote kuwa jambo hili ni baya, hata kwenye dini yetu, kwenye Uislamu, hata dini ya Kikristo haikubali mambo ya udhalilishaji. Mimi nafikiri tuchukue juhudi sote kama viongozi, lakini na wazee, na jambo hili linaanzia nyumbani, sio mtaani. Kama labda from nowhere utasikia mtu kabakwa barabarani. Hapana, inakuwa nyumbani na mbakaji kama sio mjomba, shangazi au baba mdogo. Kwa hivyo hili jambo linatakiwa kwanza sisi kama viongozi, lakini kila mmoja wetu ajione ana jukumu la kulitetea hili la udhalilishaji, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kila mtu anaongoza katika njia ambazo zimenyooka.
Makundi yaliyofaidika na sadaka hiyo ni viongozi wa ngazi tofauti wa jimbo hilo na wananchi mbalimbali. Sadaka hiyo imehusisha unga wa ngano, mchele, kuku, mafuta ya kupikia na fedha taslim.